Rashi ameshtaki benki ya Ecobank na Wakenya watatu kwa madai ya kushirikiana na wanasiasa mashuhuri nchini kuilaghai kampuni yake zaidi ya milioni 300 itaendelea tarehe 10 Mei mwaka huu. Jaji Alfred Mabeya hii leo ameamuru pande zote kuwasilisha majibu yao Jumatano wiki hii na kesi hiyo kuanza rasmi. Henry Tende anatuletea taarifa hiyo.
Who is for the applicant?
Katika sakata hiyo ya mamilioni ya pesa, mwekezaji huyo wa kigeni Monthida Rashi, ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya KiwiPay Kenya, ameomba mahakama kumsaidia kuzirudisha pesa ambazo anadai zilihamishwa kutoka kwa akaunti yake na kutua mikononi mwa wanasiasa shupavu bila idhini yake.
My company have to close because if I go to Ecobank, withdraw money, they say, oh, when you have zero in case, zero case in court, the only way you can access fund. My staff don't get paid for 11 months. We don't get pay rent. We cannot pay tax to the government.
Rashi anahoji wafanyikazi wake wa kitambo Maina Stephen Njenga, Felix Rantu Lekishe na Solomon Joseph Maina walishiriki njama na wanasiasa hao kuilaghai kampuni yake zaidi ya shilingi milioni 300, akimtaja gavana wa kitambo wa kaunti ya Kiambu William Kabogo kama mhusika mkubwa katika sakata hiyo.
How come politician Kabogo and Luila Wai is coming to receive such a $320 million to KiwiPay? Who are they? Are they a one of director KiwiPay?
Rashi aidha ameshtaki benki ya Ecobank kwa kuidhinisha uhamisho wa pesa hizo hadi akaunti za watu binafsi na kampuni nyingine bila ya idhini yake, ilhali yeye pekee ndiye mwenye mamlaka ya kutoa idhini hiyo.
I have received a text message from Ecobank and the money have been removed $2.5 million to Rane law firm without my concern. I'm not aware in this lawyer. I don't appoint him and my company KiwiPay Kenya don't know him.
Jaji Alfred Mabeya sasa ameamuru mlalamishi Monthida Rashi na washtakiwa kuwasilisha majibu ya kesi hiyo tarehe 10 Mei ambayo ni Jumatano wiki hii. Jaji Mabeya aidha amesema mwelekeo wa maombi mengine ya upande wa mashtaka utatolewa Mei 17.
I direct that the applications for leave to bring derivative suits in E469 and E484 of 2022 be disposed of immediately. The parties therein to file their skeletal submissions in those files for highlighting on the 10th of May 2023 at 1:15 p.m. In the meantime, comprehensive directions in all the matters will be given on 17th May 2023 at 8:30 a.m. and the status quo in all the matters stands until then.
Henry Tende, Look Up TV.